Kuhusu mwanamke kupiga dufu akasema Alhafidh Ibn Hajar, wal ahadithu alqawiyya, na hadithi zenye nguvu, hadithi sahihi zilizokuja, fiha alidhnu, zinaidhinisha binnisai, kwa wanawake wapige dufu. Hadithi zilizokuja zaidhinisha wanawake wao ndio wapige dufu. Fala yaltahiqu bihinna rijal, wanaume hawaingii sawasawa na wanawake katika hukumu kama hiyo. Kwa hiyo wao wanaopiga wanaume wanasema sisi na wanawake hakuna tofauti. Hakuna tofauti kivipi? Na sheria imekuja imetofautisha. Kama yeye na wanawake hamna tofauti, basi vaa buibui, sababu nyinyi hamna tofauti. Sheria imekuja, kuna baadhi ya maeneo imetenganisha kati ya mwanamke na mwanaume. Mfano katika sala, imamu akikosea, akisahau, mwanaume kurekebisha kwake anasema subhanallah, mwanamke kurekebisha kwake anapiga kiganja chake. Sasa ingekuwa hakuna utofauti hawa watu wawili, ingekuwa hukumu ni moja, lakini Uislamu ukaja ukatenganisha. Ikiwa nyuma anayesali nyuma imamu ni mwanamke na imamu amekosea, mwanamke hawezi akasema subhanallah kumkumbusha imamu, yeye atapiga kiganja chake, imamu atakumbuka. Mwanaume yeye imamu akikosea atamwambia imamu subhanallah, imamu.